Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unakuwa unazipata habari za michezo na burudani katika ubora mkubwa sana. Na ripoti nilionayo ni kutoka ndani ya Young Africans, ambapo kwa hivi sasa tetesi za usajili zimezidi kukita kambi kwenye maeneo ya Jangwani, na kwa hivi sasa inatajwa kwamba yupo mchezaji mpya ambaye wanamuinda. Mchezaji huyu pia amewahi kupita ndani ya Simba Sports Club akafanya vizuri, akaachwa, na huko alikoenda akaendelea pia kufanya vizuri. Je, ni mchezaji gani huyo? Kabla sijakutajia jina lake, ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno kwa kulitasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Jina langu ni Swax ID, inawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Young Africans bwana wanahusishwa na kumsajili mchezaji Jean Baleke ambaye ameonekana kufanya vizuri sana huko aliko, kwa maana Al Ittihad. Na kwa hivi sasa wakala wake ambaye anaitwa Augustino Ikandilo amethibitisha kwamba Young Africans wameulizia huduma ya mchezaji huyo ambaye ana umri wa miaka 23. Kumbuka kwamba Baleke ni mchezaji wa klabu ya TP Mazembe ambaye alikuja kucheza Simba Sports, baadaye Simba akamemwacha na akamepelekwa tena Al Ittihad kwa mkopo, na kipindi anatoka ndani ya Simba Sports ndani ya mechi 10 alikuwa tayari ameshafunga mabao 8. Simba akaamua kumwacha kwa dirisha dogo la usajili pamoja na Moses Philip. Sasa hata huko ambako ameenda Al Ittihad na kwenye pia akamecheza namba hiyo hiyo ya mechi, kwa maana mechi 10, na kwenye hizo mechi pia akametupia bao 7. Manake ni kwamba ukiangalia namba zake zinaridhisha sana, na kama tayari alikuwa amepachika bao 10 kwenye mechi, bao 8 kwenye mechi 10, manake huenda angeachwa hapa Tanzania pia ndani ya Simba Sports, huenda kwa hivi sasa tungekuwa tunazungumza mchezaji Jean Baleke kwenye mbio za kuking'ang'ania kiatu cha dhahabu kwa maana ya mfungaji bora, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Sasa inatajwa kwamba Yanga wapo mawindoni kwa ajili ya kuipata saini yake ili aje azibe nafasi ya Joseph Guede ambaye anatajwa kwamba huenda akaondoka, lakini vile vile Kennedy Musonda ambaye inatajwa kwamba TP Mazembe wanaiwinda saini ya kwake. Je, Baleke atatimba ndani ya Young Africans? Ripoti zote tutazipata kupitia hapa hapa Umela Media, na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.